Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Inapendeza sana katika nyumba ya Mungu. Tunaenda na wakati. Kitabu ni cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia 1.
Amen.
Amen. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninaamini kwa jina lako nikisema hakika wewe ni Ebeneza. Tazama Baba yangu, nimesimama katika madhabahu yako teule. Ninachoomba kutoka kwako ni kibali chako na ufunuo wako. Tazama waamini wako wamekaa mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno kutoka kwako. Hata Mfalme ukapate kunitumia mimi kama mwanao, maana bila wewe Baba yangu sitaweza. Neema yako na utukufu wako na uwepo wako ukapate kuwa pamoja nami. Ni kupitia jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Neno la Mungu linasema wapenzi, tuzijaribu hizi roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuzijaribu hizi roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi. Wewe mpendwa uliyeingia mahali hapa, umebeba imani ya kuwa ninaenda kanisani, nikienda nikimtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko amesema ya kuwa asiyekiri hii roho wa Mungu, yeye si mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Mungu pia ametufananisha na watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtoto mdogo kile ambacho huwa anaambiwa na mzazi wake huwa anakifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa ya kuwa tusijaribu hizi roho kama zimetokana na Mungu, kwa sababu ni manabii wengi waliojinua katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wengi wamejinua katika makanisa wakisema kuwa wametumwa na Mungu, ili hali wamejituma wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi ni kwako wewe mpendwa, ujiulize wewe na Mungu wako. Je, mahali hapa nilipokaa ni mahali pasawa ama ni mahali pasipo pasawa? Bwana Yesu asifiwe. Ile imani yako ambayo itakunenea ndani ya moyo wako, basi fuata hiyo imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kila wakati unahangaika huku na kule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Umefikisha karibia makanisa matano, unaendelea kutangatanga, bado unatafuta roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema roho ni yule yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna roho watano. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza ndani ya moyo wako, ni roho gani uliyemkiri ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni roho wa Yerusalemu ama ni roho wa mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kila wakati tunatangatanga, tusiwe kila wakati tunapelekwa huku na huku kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke msimamo mmoja ya kwamba Mungu ambaye nilimuona katika madhabahu ya Yerusalemu ndio Mungu ambaye nitasimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amenifananisha kama mtoto, basi nitamtii. Bwana Yesu asifiwe. Nitatii ile roho ya mara ya kwanza iliyoniambia hapa niko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Tusitatizwe na mambo ya watu ambao wanasikia huku pasta amesimama Anasema ninakuombea mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unaweka mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na mchanga katika kibeti chako. Wewe mama unatembea na uzi katika kibeti chako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo handbag yako weka neno la Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe mtu mmoja uko na roho saba katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia katika nyumba ya Mungu, umekaa na handbag yako, lakini hapo ndani kuna mchanga, kuna uzi, kuna mafuta, kuna chumvi, na bado umetaka maombi katika hii madhabahu. Ni madhabahu gani ambayo itakutetea? Ni madhabahu gani ambayo itasimama na wewe mpaka ukipiga magoti ukimwambia Mungu, kumbuka madhabahu inayotumikia, atakusaidia. Kwa sababu Mungu anajua ya kuwa huna imani moja, umefanana na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko tumeambiwa ya kwamba wale ambao wanasikiliza ya dunia basi wanayafuata. Usiwe mmoja wao katika dunia. Chagua njia moja iliyo sawa ambayo ni njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ambaye alitundikwa pale msalabani na akasema yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, nena neno moja katika nafsi yako ya kwamba mimi nimekuchagua wewe Mungu wa hii madhabahu, nitatembea na wewe kila mahali. Sitaweka mchanga katika handbag yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaweka uzi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sitaweka mafuta tena, ya kwamba Mungu nimesimama na madhabahu moja, nitaingia nayo kila mahali. Madhabahu iko ndani ya moyo wako, inayonena kila wakati, inayonena kila wasaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ambao umebeba hiyo madhabahu. Madhabahu hiyo ndio ambayo inakukanya, inakuelekeza katika njia za Mungu. Ile roho ya kwanza ambayo inanena ndani ya nafsi yako ya kwamba sifanye hiki kitu ni kibaya, basi itii hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana tayari Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakisikia ambacho Mungu amekukanya, basi fuata hicho. Bwana Yesu asifiwe. Usitatizwe na hawa watu ya kwamba twende nikupeleke mahali fulani, twende nikakuonyeshe Mungu wa pale mahali. Mwambie ninaye Mungu mmoja tu ambaye nimemwamini katika madhabahu yangu, nitatembea naye kila wakati, nitatembea naye kwa familia yangu, kwa jamii yangu, ni yeye mmoja. Sitajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ujapomwambia kitu kama hicho, atajua kweli hakika huyu ana msimamo, si yule mtu wa kupeperushwa huku na kule kama bendera. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kupeperushwa kama vile bendera, maana bendera inafuata upepo. Bwana Yesu asifiwe. Usifananishwe na kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bali fananishwe na msingi imara wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, uliojengwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kila kitu ambacho kilijengwa katika msingi imara wa Mungu hakuna awezaye kutikisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoa haitatikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mtoto wangu hapa mahali imefikia, nimeshindwa, acha nimwachie ulimwengu. Ni kweli ulimwengu utamshika vizuri tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umempatia tayari ruhusa shetani ya kwamba huyo ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtoto wangu, ninakuambia katika ile madhabahu ambayo Mungu aliteua kuwa ni ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusimamisha kwa hiyo madhabahu. Kila kitu ambacho kitapitia kutoka kwangu ni lazima nitasimama na wewe mtoto wangu kwa ile madhabahu ambayo Mungu alishanichagulia. Sitakuachia shetani, kwa sababu shetani naye anatafuta watu wa kwenda chomeka nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika maandiko tunaambiwa Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hafurahii wao wanapoenda katika shetani. Anahitaji wao wawe mtoto wake na wao waingize wengine katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu mwingine wa kujenga watu ili wakapate kumjua Mungu. Usiseme mimi vyenye nimempata Mungu, acha ni relax, ninataka kwenda mbinguni peke yangu. Hapana. Kuwa mtu wa kuwasaidia na wengine wajue jina la Yesu Kristo ni jina lenye nguvu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ninataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia sote pamoja. Bwana Yesu asifiwe, kwa kumjenga yule mwingine, ya kwamba tutaenda na njia hii katika madhabahu moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofika kule kwa Baba, tukionana watu kama hivi tutakuwa tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitamani kitu cha kuwa wewe peke yako, ya kuacha mimi niende peke yangu, kwa sababu mimi nimekuwa mtakatifu mbele sana za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chagua jina moja lililo jema ambalo ni jina la Yesu Kristo.
Tunaambiwa utampendaje jirani yako unayemuona, alafu unasema ninampenda Mungu, na jirani yako uliye pamoja naye humpendi, na jirani yako unamuona kila siku, kila wakati uko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mungu ambaye hujawahi kumuona kwa macho, utasemaje unampenda? Bwana Yesu asifiwe. Tudumishe upendo ndani ya mioyo yetu, tupendane sisi kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Tushikamane na umoja. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Yesu ndio pendo kuu na sisi ni kizazi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tafakarini katika mioyo yenu ya kuwa ni nafsi gani ambayo iko ndani ya moyo wako na kuzungumzia kila wakati. Ni ile ya mpinga Kristo, ya kuwa unakuja kanisani lakini ukitoka uko na mada zingine. Nimeingia kanisani kweli, ninasikiliza neno, lakini nikitoka pale mlangoni mimi ndio wa kwanza kusema kanisa ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasema mpinga Kristo ni shetani. Hapana, mpinga Kristo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeingia ndani ya Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu, ukitoka unasema ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta shetani na shetani ni wewe mwenyewe unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umekuwa mpinga Kristo wa kwanza. Neno la Mungu unalisikiliza kweli, lakini halikai ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linafaa likae ndani ya maisha yako, likae ndani ya moyo wako. Ukitembea unajua ninatembea na neno ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu, ndiye Bwana wa ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitasikiliza wengine, sitakuwa kama mpinga Kristo, sitakuwa kama yule wa dunia, nitakuwa kama mwana mteule wa madhabahu takatifu uliyoteuliwa. Mungu alikuwa na sababu akisimamisha hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kila anayeingia mahali hapa akiwa na imani ya neno moja ya kuwa nitafanikiwa, anafanikiwa. Lakini ukiwa na njia mbili ya huku na kule, hata ukifanikiwa hujui ni madhabahu gani imekupigania, hujui ni mahali gani ambapo umepata msaada, kwa sababu ndani ya moyo wako umeweka madhabahu nyingi. Kila madhabahu inazungumza, hujui ni madhabahu ya Mungu ama ni madhabahu ya shetani. Unaweza kutembea katika akili zako ukisema kuwa ninatembea na madhabahu ya Mungu, kumbe unatembea na ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa wewe mpendwa ujue ya kuwa huyu Mungu aliye ndani yako anakuwezesha kukupitisha katika njia ambayo wanadamu walikufungia. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno moja ya kuwa nimesimama na wewe Mungu katika madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyesimama na madhabahu kikamilifu katika maandiko hakuwahi kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu siwahi kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mmoja wao wa kuteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mmoja wao katika hao. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kutangatanga huku na kule, unatafuta msaada na tayari Mungu ashakuonyesha njia ya kuwa msaada ni huu hapa, lakini bado unaukwepa. Tunatakaje sisi wanadamu? Tunataka nini tena kwa Mungu? Mungu amekuonyesha njia ndiyo hii iliyonyooka, lakini wewe unaingia kwenye msitu. Sasa tukufananishe na mnyama ama na mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Tufuate ile njia nyeupe ambayo Mungu tayari ametutayarishia, ya kwamba mwanangu, njia ni hii, ukifuata njia hii hakika utafanikiwa.
Amen.
Usifuate njia zingine. Mimi sijakuonyesha njia nyingi, nimekuonyesha njia moja peke yake, ambaye njia ni Yesu Kristo wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia pekee, hakuna mwingine ambaye amekuwa njia katika maisha yetu. Yesu peke yake ndiye njia. Hata ujapoona matatizo, mwambie Mungu, bado ninasimama na wewe, kwa sababu wewe ndiyo njia. Hata kama wanadamu wamenifungia njia yangu kwa sasa, lakini najua huko mbele kuna mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele nitapasua. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele nitaona njia yako. Sitaangalia michongoma, sitaangalia venye wamefunga, sitaangalia yale majaribu yanayonifuata, kwa sababu mimi nimeamua kuwa mtoto wako. Umenifananisha kama mtoto mchanga, basi acha nikapate kutii.
Pate kutii kila amri inayotoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sitasimama kama mpinga Kristo. Nitasimama kama mtoto wa Mungu ninayeeneza injili kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeweka imani moja ya kuwa Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye aliteswa kwa ajili yangu. Ile mijeledi haikuwa ya bure. Ile damu na maji haikuwa ya bure. Wengine tunafikiria hiyo kitu ni kama story. Usifikirie ni kama story. Iweke katika moyo wako ya kuwa Mungu aliteswa ni kwa ajili yangu. Kwa nini mimi niteseke kwa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nipate shida? Na kunaye tayari ambaye alinitayarishia makao, aliniandalia makao ya kuwa mimi nitariti. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi nitafanikiwa, ya kwamba mimi nitainuliwa katikati ya watu walionidharau, katikati ya watu walionisema mabaya, katikati ya watu walionikandamiza ili niwe chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyenye nimesimama na Mungu, roho yangu imekiri ya kuwa Yesu ni Bwana, nafsi yangu imekiri ya kuwa niko mahali pasawa. Hakika nitamheshimu Mungu, nitafuata njia zake kila wakati, nitalihimidi jina lake kila wakati. Sitaacha kumwabudu katika madhabahu, sitaacha kumtumikia hata dunia igeuke. Bado nitasimama na neno moja ya kuwa yuko Mungu katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yale Mungu amekutendea katika hii madhabahu yasitoke katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kufanana na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa wewe be real. Bwana Yesu asifiwe. Jikubali kama wewe, na usikubali sauti zikapata kukuingia katika masikio yako, kwa sababu ile sauti mbaya itakayoingia katika masikio yako ndio itakufanya udharau hii madhabahu, na hii madhabahu ndio itakufanya ikupige. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile madhabahu ambayo unaenda ukiomba ndio ambayo unaisema mabaya. Hiyo madhabahu itakuteteaje? Bwana Yesu asifiwe. Haitaweza kukutetea kwa sababu hiyo madhabahu ndio imefanya kama ni tambara la kupangusia, alafu unatarajia hilo tambara ujichukua ulifunge nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuona atakushangaa, yule ni mtu ambaye ameokoka kweli? Mbona anakaa vile? Bwana Yesu asifiwe. Katika muonekano wako wa nje, acha wakutambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia utu wako wa ndani ujulikane kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Tusikuone tu uzuri kwa nje, lakini ndani ya moyo wako umekuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ukitembea tunakujua wewe ni mwana Jerusalem, wewe ni mhudumu wa Jerusalem, lakini matendo yako hayampendezi Mungu, matendo yako hayapendezi mbingu, bali unapendeza nafsi yako, unafurahisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Penda sana kumpendeza Mungu. Simama na Mungu kila wakati. Umwambie Mungu, hii madhabahu katika shida ni hii, katika raha ni hii, katika taabu ni hii, katika kujaribiwa ni hii, katika kuinuliwa ni hii. Nitasimama na wewe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndilo fungu langu ulilonichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe miaka miwili tu tayari umechoka. Na yule aliyesubiria kwa miaka 38 akiwa ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umemaliza miaka miwili unasema nimechoka. Nimeombewa sana, nimewekewa mikono, nimeinama katika madhabahu lakini bado sijapata tamanio la moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Utafikisha miaka 38 kweli? Utafikisha ile miaka 12 kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama na Mungu. Mwambie Mungu, hata ikachukua miaka na mikaka, bado nitasimama na wewe, maana ninajua uko wakati na mimi nitaimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Iko wakati na mimi nitaliinua jina lako, niseme Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe sote pamoja.